Watu wengi wanapoulizwa ni mchezaji gani tajiri zaidi duniani, wengi wao huwataja Cristiano Ronaldo au Lionel Messi, na hii ni kutokana na mafanikio yao kwenye soka na kiasi wanachoingiza kwa mwezi kama malipo ya kazi yao. Lakini watu wengi wameshangazwa na taarifa kuwa Messi na Ronaldo hawajamfikia kinda huyu anayecheza ligi huko Thailand, anayetambulika kwa jina la Faiq Bolkiah. Utajiri wake umezua gumzo, huku baadhi wakimshutumu kwa matumizi mabaya ya fedha. Najua unatamani kumfahamu mtu huyu, fuatana nami mwanzo hadi mwisho, lakini kwa sasa naomba ubonyeze alama ya like, na kama hujasubscribe unajua nini cha kufanya. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Faiq Bolkiah amezaliwa mnamo mwezi Mei tarehe 9 mwaka 1998. Ni mtoto wa 15 wa Jeffrey na Maria Bolkiah, moja ya familia zenye utajiri mkubwa sana duniani. Akiwa na umri wa miaka 25 tu, ndiye mchezaji pekee anayetajwa kuwa na utajiri mkubwa kuliko wachezaji wote wa mpira wa miguu duniani. Alizaliwa huko Los Angeles nchini Marekani na ana uraia wa nchi mbili, yaani Marekani na Brunei. Akiwa katika harakati mbalimbali za maisha ambazo nitakueleza hapo baadaye, Bwana Jeffrey Bolkiah ambaye ni baba yake Faiq alihamia nchini Uingereza. Akiwa huko anakutana na Dennis Wallace aliyekuwa mchezaji nyota wa NBA wakati huo, na hapo ndipo watoto wao yani Faiq pamoja na Ukaisa ambaye ni mtoto wa Dennis Wallace walipotengeneza urafiki na kuanza kukua pamoja. Kwa kuwa wote walionyesha kuvutiwa na soka, wakapelekwa huko shule ya maandalizi itwayo Thorngrove iliyoko huko Highland Newbury nchini Uingereza, na wakaanza mafunzo yao huko. Akiwa kijana mdogo na mgeni machoni mwa watu wengi, hakuna aliyejua kwamba Faiq anatokea katika familia tajiri. Hata maisha yake nchini Uingereza kwenye kambi ya vijana ya Newbury, aliishi maisha yalikuwa ya kawaida sana. Kocha Paul Morgan wa kikosi cha vijana cha Newbury aliwahi kunukuliwa akimsifia Faiq kutokana na uwezo wake na nidhamu aliyokuwa nayo wakati huo. Faiq aliichezea timu ya akademi ya mpira ya AFC Newbury tangu akiwa na umri wa miaka 11. Uwezo wake katika mashindano mbalimbali ya akademi ulimfanya akaonekana, na hatimaye mwaka 2009 Southampton ilimchukua na kumwongeza kwenye akademi yao, japo hawakuwa wamempa mkataba wowote. Mwaka 2013 Arsenal ilimwita kumfanyia majaribio katika kikosi chao. Uwezo wake uliwavutia sana uongozi wa Arsenal na hatimaye wakashawishika kumsaini moja kwa moja. Faiq Bolkiah aliichezea Arsenal katika mashindano ya kombe la Lion City na alifunga bao kwenye mashindano hayo yaliyofanyika mwaka 2013. Uwezo alioonyesha akiwa Arsenal iliwafanya Chelsea kumchukua na kumsainisha mkataba wa miaka miwili. Lakini baada ya mwaka mmoja tu, Leicester City walianza kummendea kwa udi na uvumba na hatimaye wakafanikiwa kumchukua kutoka Chelsea mnamo mwaka 2015. Bolkiah aliachana na Chelsea na kwenda kujiunga na Leicester City iliyomsainisha mkataba wa miaka mitatu, akishiriki katika mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi. Faiq Bolkiah hatimaye aliachana na soka la England na kwenda Maritimo kwa uhamisho wa bure mnamo mwaka 2020. Wakati akiichezea Maritimo, Faiq Bolkiah aliishi Madeira, mji alikozaliwa bilionea mwingine kwenye kandanda aitwaye Cristiano Ronaldo. Lakini hakukaa sana Ureno, kwani mwaka 2021 mwezi Disemba alivunja mkataba wake na kujiunga na timu ya Chonburi FC iliyoko katika ligi ya Thailand kuanzia Mei mwaka 2022. Kwa sasa ni winga wa kushoto wa timu hiyo, huku akiisaidia timu hiyo kushinda katika mechi mbalimbali ambazo ameshiriki ikiwemo kushinda kombe la ligi ya Thailand. Licha ya kuwa na uraia wa Marekani na Brunei, Faiq ameamua kuichezea timu ya Brunei kwa kipindi chote. Akiwa uwanjani, utajiri wa familia yake hauna maana. Amekuwa akisema kuwa pesa haziwezi kununua kile alichokikusudia. Akifanya mahojiano kadhaa, Faiq amekuwa akieleza kuwa hapendezwi na tabia ya wanahabari kumuita mchezaji tajiri zaidi duniani, huku akieleza kwamba kumuita hivyo hakumsaidii kwa namna moja au nyingine. Faiq Bolkiah Anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 20, ambayo ni paundi bilioni 16, mara 20 zaidi ya utajiri wa Messi na Ronaldo. Utajiri wa Faiq Bolkiah hautokani na pesa anayolipwa kila mwezi, la hasha, bali unatokana na familia yake. Baba yake mzazi, yani Bwana Jeffrey Bolkiah, ni mdogo wake Sultani wa Brunei, Bwana Hassanal Bolkiah. Familia Bolkiah ni moja ya familia tajiri zaidi duniani na unatajwa kuwa na utajiri wa mabilioni ya dola za Kimarekani. Mjomba wake, yani Sultani wa Brunei, ndiye mfalme tajiri zaidi duniani. Ana utajiri unaokadiriwa kuzidi dola bilioni 28. Utajiri wa familia Bolkiah unatokana na biashara ya mafuta na gesi huko Brunei. Ngoja nikudokeze kidogo. Brunei ni nchi ndogo iliyoko kwenye kisiwa cha Borneo huko Asia Kusini Mashariki. Ina idadi ya watu zaidi ya 400,000 na ni nchi yenye utawala wa kifalme. Nchi hiyo inajulikana kwa hifadhi yake ya mafuta na gesi ambayo ndio sehemu kubwa ya pato la taifa. Kiongozi wa nchi hiyo hupewa jina la Sultan na sio mfalme kama tunavyofahamu kwenye nchi nyingine. Ni moja ya nchi zenye sheria kali ya Kiislamu, huku ikielezwa kuwa hakuna hata chupa moja ya pombe ama kilevi katika nchi yote hiyo. Baba mzazi wa Faiq, yani Bwana Jeffrey Bolkiah, alifukuzwa nchini kwao kwa kile kilichodaiwa ubadhilifu wa mali, na hii ndiyo sababu iliyomfanya kuishi Marekani. Kuna mambo mengi kuhusu baba yake Faiq nitakueleza hapo baadaye, lakini kwa sasa tuendelee na stori ya mchezaji Faiq Bolkiah. Kutokana na uwezo wa familia yake, Faiq Bolkiah hajawahi kuwa na wasiwasi juu ya pesa. Alizaliwa katika familia tajiri na anaweza kupata kila anachokitaka muda wowote. Hata hivyo, utajiri wa Faiq Bolkiah umekuwa changamoto kwake. Amekosolewa kwa kuwa mtoto wa kifalme ambaye halazimiki kufanya kazi. Pia amekuwa akishutumiwa kutumia utajiri wake kununua umaarufu kwenye soka, japo hili limekanushwa mara kadhaa na madai haya kukosa ushahidi wa kuthibitika. Kian William, ambaye ni mchezaji mwenzie wa akademia, alimhoji Faiq Bolkiah kuhusu kwa nini hakutaka kula mema ya Ikulu na akaamua kukimbilia kwenye soka. Faiq alisema, nukuu, "Ndugu zangu wote wamekaa nyumbani, nataka sasa kutimiza jambo fulani, sitaki kufanana nao," mwisho wa nukuu. Katika mahojiano tofauti, Faiq Bolkiah aliwahi kunukuliwa akisema, nukuu, "Mimi ndiye mchezaji wa kwanza wa Brunei kuwahi kushinda na kufika kwenye kiwango hiki. Nimefanya kazi kwa bidii sana nikiwa na umri mdogo. Nataka familia yangu ijivunie mimi, inanitia moyo, wananitia moyo mara kwa mara ili kuimarika. Ninapopata habari njema huwa nakimbilia kwao. Zaidi ya hayo, ninataka kuiheshimisha Brunei kwenye ulimwengu wa soka," mwisho wa nukuu. Kilichojulikana ni kwamba Faiq Bolkiah ndiye mchezaji anayelipwa pesa ndogo zaidi kuliko wachezaji wengine wa ligi ya kwanza Thailand. Inadaiwa kuwa alikataa kulipwa pesa nyingi. Inakadiriwa kuwa mchezaji huyu hulipwa dola 2900 hadi 3000 kwa mwezi kama mshahara wake. Kulingana na chanzo kimoja cha Uingereza, Faiq hutumia dola milioni 35 kila mwezi kununua magari ya kifahari, saa na vifaa vya michezo. Jambo ambalo limewashangaza wengi ni kuwa licha ya utajiri wake wote huo, mwanaume huyu anaishi maisha ya kawaida sana. Vyanzo vingine vinaeleza kuwa maisha yake hayaonyeshi dalili ya utajiri hata mara moja. Imeripotiwa kuwa anaishi nyumba ya dola 170 kwa mwezi, ambayo ni makadirio ya shilingi 400,000 za Kitanzania, japo taarifa hizo hazijathibitishwa na yeye mwenyewe ama watu wake wa karibu. Sasa turudi kwa baba yake Bwana Jeffrey. Inaelezwa kuwa wakati wa miaka 1984 baba huyu aliteuliwa na kaka yake ambaye ni Sultani wa Brunei kuwa waziri wa fedha wa nchi hiyo. Alifanya majukumu yake kwa takribani miaka 10 akiwa kama kansela wa hazina ya serikali ya Brunei. Ilipofika mwaka 1997, fununu za wizi wa mabilioni ya pesa zilianza kusikika nchini Brunei na kuelezwa kuwa nusu ya utajiri wa nchi hiyo yawezekana umeibiwa. Baadaye ilikuja kugundulika kuwa aliyehusika na ubadhilifu huo ni kansela wa hazina ama waziri wa fedha ambaye ni Jeffrey Bolkiah. Licha ya kuwa na cheo cha waziri, mtu huyu pia alikuwa wakala wa uwekezaji wa Brunei.
ambao unasimamia akiba ya mafuta na gesi nchini humo. Jeffrey alibainika kuiba zaidi ya dola bilioni 10 za Kimarekani kutoka hazina ya Brunei. Anadaiwa kushirikiana na maafisa kadhaa kutoka nyadhifa nyingine za serikalini. Inathibitishwa kwamba Jeffrey alitumia dola bilioni 2.7 kununua magari 2000 ya kifahari nchini Marekani, ndege, boti za kifahari zisizohesabika, vito vya dhahabu na kila aina ya anasa unayojua. Na alilazimika kujiuzulu kutoka nyadhifa zote alizokuwa nazo serikalini na akafukuzwa nchini Brunei. Usiku wa kuamkia mkasa huo, Jeffrey aliamua kutoroka nchi hiyo baada ya kuona mambo yamekuwa mazito upande wake, na hivyo akakimbilia nchini Marekani. Jeffrey anadaiwa kuwahi kutumia takribani paundi milioni 1 kwa mwezi kufanya starehe na wanawake na hata kumlipa Michael Jackson dola milioni 17 ili kutumbuiza kwenye sherehe yake ya kutimiza miaka 50. Hatimaye familia hii ilifikia makubaliano na Jeffrey na akarudisha mali zenye thamani ya dola bilioni 6 kwa kaka yake Hassanal, ambaye aliacha kufuatilia kesi hiyo na kumwezesha mdogo wake kuishi Uingereza kwa amani. Kwa sasa Jeffrey anaripotiwa kuishi nchini Marekani. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.